Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, natumaini uko poa. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah Nillan, hawa bwana jana waliweza kufanya conference. Nikisema conference bana, nazungumzia video call ambayo waliweza kuipiga Simba, au sio? Tunaona picha ikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa pamoja na familia yake. Hiyo inaonyesha kabisa wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz amewakumbuka familia yake. Kumbuka tu juzi kati tu Diamond alikuwa na Tanasha na aliweza kumkaribisha. Inawezekana ujio huu wa Tanasha pengine alitamani kumuona Zari akiweza kufika kwake, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaona Zari baada ya kufika Tanasha aliweza kuonyesha vibweka vya hapa na pale. Sasa Juma Lokole akaandika Diamond na familia yake ndiye aliyetusanua kitu kilichotokea na hakuna mwingine ambaye alikuwa anafahamu. Sasa mmoja sema aliyeharibu hii familia Mungu amlaani milele. Manake kuna jini mkatakamba ambaye aliweza kupita na hii familia na akaweza kuisambaratisha. Hapa ikimaanishwa kitu gani? Ni kwamba Diamond pamoja na Zari walikuwa wanaishi maisha mazuri sana, walikuwa wanaishi maisha ya furaha, lakini pia walikuwa wanaishi maisha ambayo ni ya amani sana. Lakini sasa kuna kosa ambalo liliweza kutokea mpaka Diamond akaweza kuwa mbali nao. Unaona mpaka sasa hivi anafanya video call conference katika simu, ni kitu ambacho Diamond yeye ndiye sababu, ambapo yeye ndiye analaumiwa sana, kwa sababu tunaona hata Tiffah kwa namna moja ama nyingine alikuwa anatamani kumuona babake pamoja na mamake wakiwa pamoja. Sasa mmoja akasema, anasema aliyeharibu hii familia ni Hamisa, katachoma vibaya na Mungu, au sio? Dalani sikalipia mimba na Billnass kakabandikiza kwa Simba. Mungu hivyo ajabu kakaumbuka mchana kweupe. Hivi kale katoto hakana baba kanatia huruma zaidi ya timu. Mungu ni mkubwa sana. Haya. Mmoja akaja hapa akasema Diamond looks happy and at peace with this family. Mkatakamba aliyepita kuna kitu kampotezea hapa. Yani aliyepita yani jini mkatakamba, yani yule ambaye alisababisha Diamond pamoja na Zari kutokuwa katika furaha. Kiukweli Diamond anakosa vitu vingi sana. Maanake yeye ndiye alisababisha mpaka Simba kuingia katika matatizo, au sio? Matatizo ambayo kwa namna moja ama nyingine kutoiona familia yake kwa uhuru kabisa. Haya, mmoja kaandika kwamba ila kusema kweli Diamond anampenda sana Zari. Yani huyu anamaanisha hivyo. Mmoja akasema naomba hii kapo irudiwe jamani. Amesema aliyemuuzia Diamond hiyo pensi anatakiwa hiki kipindi atubu sana. Mwanamke atakayeoa na mhurumia, roho ya Mondi kiuhalisia anamuelewa mno Zari kuliko pisi zote alizozaa nazo. Uso unaonekana una furaha, rudisha majeshi Simba. Yani manake ukiangalia nyuso ya Tiffah, nyuso ya Nillan, nyuso ya Zari, wanatamani sana kuona Diamond akirudi. Msema sometimes unaongeaga point ya dira. Hii inatu fundisha wanadamu ana fadhila tu, usimsaidie mtu kazani hata kustiri. Kesho watu wanabadilika, wakijipata tenda wema nenda zako. Kwa leo umeongea point Juma, au sio? Haya. Mwingine anasema kwamba ndugu yangu sijui kama ataoa, pole kwa mwanamke wake. Kwa mwanamke wa Simba sasa hivi ajipange. Okay, una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.